Audhu billahi samil alim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Allumau fi usuli lfiqhi, leo tumefika katika babu lqauli fi shar'i man qablana, mlango unaoelezea sheria ya wale waliokuwa kabla yetu, mitume waliopita na waliokabidhiwa sheria. Wama thabata fi shar'i, na yale yaliyothibiti katika sheria, walam yatasu bil umma, na hayakuungana na umma. Bismillahi rahmani rahim. Somo letu nasema ikhtalafa ashabuna, wametofautiana wanazuoni wetu, jamaa zetu, fi shar'i, kuhusiana na sheria, man qablana, ya wale waliokuwa kabla yetu, ala thalathati aujuhi, juu ya njia tatu. Kuna sura tatu za ikhtilaf. Faminhum man qala, basi wapo miongoni mwao aliyosema innahu laisa bishar'in lana, kwamba zile sheria za mitume waliopita huko nyuma sio sheria kwetu. Wa minhum man qala, lakini miongoni mwao wapo waliosema huwa shar'un lana, hizo sheria walizopewa mitume waliopita ni sheria kwetu, illa ma thabata naskhuhu, isipokuwa yale yaliyothibiti kufutwa. Ehe, yale yaliyothibiti kufutwa kwake ndio hayatakuwa sheria kwetu. Wa minhum man qala, wapo miongoni mwao waliosema shar'un Ibrahima alayhi salam wahduhu, sheria ya Nabii Ibrahim pekee, shar'un lana, ndio sheria kwetu, duna ghairi, si zingine hizo. Ukiachana na hizo hizo zisizituhusu. Wa minan nasi man qala, lakini miongoni mwa watu wapo waliosema shariatu Musa alayhi salam, sheria ya Nabillahi Musa shar'un lana, ni sheria kwetu, illa ma nusikha, isipokuwa yale yaliyofutwa, bishariati Isa, kwa sheria ya Nabillahi Isa alayhi salam. Wa minhum man qala, wapo miongoni mwa walladhi nasartu, na ambalo nililolitetea sana, nililolitetea kulinusuru, yani fi Tabsira, katika kitabu chake, kitabu kikubwa ya hichi kinaitwa Tabsira, kitabu kikubwa cha hii Allumma, kitabu chake kikubwa ni At-Tabsira. Anasema anna aljamia shar'un lana, kwamba yote ni sheria kwetu, hizo sheria zilizopita za mitume ni sheria kwetu, illa ma thabata naskhuhu, isipokuwa yale yaliyothibiti kufutwa kwake. Walladhi yasihu alana, la ambacho kinachoswihi kwangu hivi sasa, indi kwangu mimi, anna shay'an min dhalika laysa bishari lana, kwamba hakika chochote katika sheria hizo za mitume waliopita huko sio sheria kwetu. Wadalilu alaihi, na dalili juu yake hilo, anna rasul sallama, kwamba mtume lam yarji fi shay'in min alahkam, mtume hakurejea katika chochote katika hukum, wala ahadu min as-sahaba, wala yoyote katika masahaba, ila shay'in min kutubihim, kwenda katika chochote labda kutaka kutolea fatwa katika vitabu vyao, wala ila khabari man aslama minhum, wala kuiendea habari ya yoyote aliyosilimu miongoni mwao. Walau kana kadhalika shar'an lana, lao ingekuwa jambo hilo ni sheria kwetu, la bahathu anhu, masahaba wenge tafuta fanya bahthi huko, warajau ilaihi, na wangerejea. Walamma lam yafalu dhalika, na pindi hawakufanya hivyo, dalla dhalika, imejulisha hilo, ala ma qulnahu, juu yale tuliyosema. Faslun ma warada bihi sharu, yale yaliyokuja nayo sheria, sheria yale iliyokuja nayo, au nazala bihi alwahyu, yale yaliteremka na wahyi, ala rasulillah, kwa mtume, walam yatasul bil umma, na hayakuungana na umma, min hukmi, kutokana na hukum mubtada ya yule aliyoanza, au naskhin amrin, au kufuta jambo kanu alai waliokuwa nalo, Fahal yathbutu dhalika fi haqi lumma am la, je, inathibiti hilo katika haki ya umma au hapana? Fihi wajhani, ndani yake kuna sura mbili. Min ashabina, miongoni mwa jamaa zetu, man qala, yupo aliosema, innahu yathbutu fi haqi lumma, hakika inathibiti katika haki ya umma. Fa in kana fi ibada, ikiwa ni katika ibada, wajaba alqadha, itakuwa ni wajibu kulipa. Wa minhum man qala, miongoni mwa wapo waliosema la yajibu, haiwi ni wajib, wa huwa sahihi, na ndio sahihi. Lianna alqiblata, kwa kuwa kibla, kad huwilat, kiligeuzwa, ila alkaaba, kuelekea Kaaba, wa ahlul Quba, na watu wa Quba, yusalluna ila baitul Maqdis, wakiswali kuelekea Baitul Maqdis. Fa ukhbiru, ikatolewa habari wakielezwa, bidhalika, kuhusu hilo la kugeuzwa kibla, wa hum fi sala, wakiwa katika sali, wa hum fi sala, hali ya kuwa wako katika sali, katika kusali. Fastadaru, wakageuka, walam yumaru bil iada, hawakuamrishwa kurudia sala. Falau kana kad thabata fi haqihim dhalik, lau ingelikuwa imethibiti jambo hilo katika haki yao, la umiru bil qadha, walingeamrishwa kulipa zile sala. Babu alqauli fi hurufi wal maani, mlango unaoelezea herufi na maana. Na kuna kitabu maalum kabisa kinachofundisha maana ya herufi, maana za herufi, kitabu kabisa wanachuoni wamekiandaa vizuri. Babu alqauli fi hurufi wal maani, mlango unaelezea herufi na maana zake. Waalamu, tambua, anna alkalama, ya kwamba maneno, fi mazungumzo, fi hadha albab, katika mlango huu, kalamun, ni mazungumzo, fi babi, katika mlango, min abwabi nahwi, katika milango ya nahwi. Ghaira annahu, isipokuwa ni kwamba, lama kathura ihtiyaju, pindi kulipokuwa kwingi mahitajio, uhitajiwa alfuqaha, wa wanazuoni, ilaihi, juu ya herufi hizo za maani, herufi na maana zake, dhakaraha, wamezitaja alusuliyuna, watu wa usuli. Wa ana, na mimi, ushiru ila ma yakthur min dhalika, ninaashiria katika kile kilichozidia katika hayo, insha Allah azza wa jalla. Faslun. Famin dhalika, miongoni mwa hizo herufi na maana zake, shekha anaanza na man. Hii man, wa yadkhulu dhalika, inaingia hilo hiyo man, fil istifham, katika kutaka kufahamu kitu, wa shartu wal jaza, sharti na jawab au jaza, wal khabari, na khabari. Taqulu fil istifham, shekha anaanza kufafanua kwanza miongoni mwa kazi za man. Anasema utasema katika istifham, anakuelekeza utasema hivi: man indaka. Hapa umetumia man kama kutaka kufahamu nani aliyo kwako. Wa man, na ni nani, jaaka, aliyokuijia. Hapo umetumia man kwa maana istifham. Watakulu fi sharti wal jaza, na utasema pia katika sharti na jaza kwamba man jaani akramtuhu. Hapo umetumia kwa maana ya sharti na jaza kwamba yoyote atakayenijia, kitendo cha kunijia, basi mimi nitampa, ili nimpe sharti aje. Waman asani aqabtuhu, na yoyote atakayeniasi nitamwadhibu. Sharti ya kuadhibiwa ni paka niasi. Waman asani aqabtuhu, yoyote atakaoniasi basi anaadhibiwa. Kwa kuadhibiwa hakutopatikana mpaka afanyeje? Asi. Kama hakuasi hakuwezi kuadhibiwa. Watakulu fil khabari, utasema katika habari, jaani man uhibbuhu. Kwa man itakuwa imesimama katika upande wa nini? Wa habari, amenijia yule ambaye ninampenda. Wa yukhtasu dhalika, inahusishwa hilo, biman yaqilu, kwa wale wenye akili, duna ma la yaqilu, pasina na wasiokuwa na akili, yani ukiwatoa wale wasiokuwa na akili au visivyokuwa na akili. Faslun, faslu nyingine ni ayu. Herufi ya pili hapo ni ayu. Anasema ayu sasa na yenyewe tadkhulu fil istifham, na tukumbuke man na ayu hizi zote mara nyingi kazi yake yujizimu fi'laini, hujazimisha vitendo viwili. Utaona kama zinaingiliana hapo. Ayu tadkhulu fi istifham, na yenyewe inaingia katika istifham, wa shartu wal jaza wal khabar, kama vile vile man. Fataqulu fil istifham, utasema katika istifham, ayu shay'in tuhsinu, kitu gani unachokipenda. Wa ayu shay'in indaka, ni kitu gani kwako.
Fi sharti wal jaza taqulu, sema ayu rajulin jaani akramtuhu, mtu yoyote atakayenijia nitamkirimu, kama tulivyoona katika mfumo wake katika ile man. Wa fil khabari, na katika khabari tusema ayuhum qama darabtuhu, yoyote atakayosimama tampiga. Wa yustamalu dhalika fi man yaqilu wa fi ma la yaqilu, na hutumika pia kwa vyenye akili na visivyokuwa na akili. Naona maana kwa ayu shay'in tuhsinuhu, kwa ay itakuwa ni nini? Takunu maf'ulun bihi muqaddam, yani tuhsinuhu ay shay'in. Tukiingia herufi ya tatu itakuwa ni ma. Anasema ma tadkhulu fi nafi, huingia katika kukanusha, wa taajubu, na inafanya kazi ya kustaajabu, wa istifhamu, kuuliza, kutaka kufahamu kitu. Taqulu fi nafi, utasema katika nafi, ma raaitu zaidan, sikumuona Zaidi. Wa fi taajub, katika taajub utasema taqul ma ahsana zaida, uzuri ulioje kwa Zaidi. Wa fi istifham, katika istifham utasema ma indaka, ni kitu gani kiko kwako. Wa yadkhulu fi istifham, na inaingia ima katika istifham kutaka kufahamu, amma la yaqilu, katika visivyokuwa na akili. Wakila, lakini pia innaha tadkhulu aidha, hiyo ma pia inaingia lima yaqilu, katika vyenye vya akili, ka kaulihi taala wassamai wama banaha. Faslun, kuhusiana na min, anasema min tadkhulu, huingia liibtidai lghaya, kuanzia ukomo, kuanza ukomo yani. Watabidhi, lakini min inaonyesha ubaadhi wa sehemu ya kitu, wasila kuunganisha kitu, muunganisho wa kitu. Taqulu fi ibtidai lghaya, utasema kuanza katika ukomo wa kitu. Sirtu min albasra, nimetembea kuanzia kutokea Basra. Wa warada alkitabu, na kimekuja kitabu, min fulani, kuanzia kutoka kwa fulani, yani kutoka kwa fulani. Wa fi tabidhi, katika kuonyesha ubaadhi, taqulu, utasema khudh min hadhihi darahima, chukua sehemu ya hizi hela. Wa akhadhtu min ilmi fulani, nimechukua sehemu ya elimu ya fulani. Kwa min hapo tabidhi. Wa fi sila, kuonyesha sila, taqulu ma jaani min ahadin, hapo imekuja katika maana ya sila. Faslun, katika ila tadkhulu liintihai lghaya, inaonyesha umwisho wa ukomo. Ka kaulihi rakibtu ila zaida, nimepanda kwenda kwa Zaidi, mpaka kwa Zaidi. Wakad tustamalu bimaana ma, na wakati hii ila wakati mwingine inatumika kwa maana ya ma, haitumiki kwa maana ya ila liintihai lghaya. Illa annahu, isipokuwa hii ila la tuhmal, illa annahu la tuhmalu ala dhalika, haitumiwi katika hiyo ma katika mfumo huo, illa bidalili, isipokuwa kwa dalili. Mfano wa aidiakum ila almarafiq, walmuradu bihi, muradi wa hiyo ila hapo maa almarafiqi, pamoja na kongosho, haina maana ila. Wazama qaumun min ashabi Abi Hanifa, wametaja jamaa katika jamaa wa Abi Hanifa, annahu, ya kwamba yustamalu fi maana ma, hutumika katika maana ya ma, ala sabili alhaqiqa, katika njia ya hakika. Wa hadha khata, na hili ni kosa, liannahu, kwa kuwa la khilafa, hakuna tofauti, annahu, ya kwamba lau qala li fulani, lau atasema kwa fulani, alayya, kwangu mimi, min dirhami ila ashara, nina dirham kuanzia dirham moja paka ila ashara, ukatumia paka, yani pamoja na 10. Sasa utatafsiri vipi? Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, ukisema alayya min dirhami ila ashara, lam yalzamuhu dirhamu la ashiru, haitomlazim darahim 10. Wakadhalika vivyo, idha qala limraatihi, ataposema kumwambia mke wake, anti taliqun min wahidi ila thalathi, kuanzia moja ila thalathi, mpaka tatu. Lam taqa talaqatun thalitha, haiwezi kuwa imetuka talaka ya tatu. Fadala ala annahu lilghaya, inajulisha hii bwana ni lilghaya. Faslun, wau liljamii, tunahusiana na wau ya kukusanya. Watashiriki, na kuonesha ushirika, fil atfi, katika kuunganisha pia. Kwa wao inafanya kazi liljami watashriki, lakini pia inafanya kazi ya atf. Waqala ba'dhu ashabina, wamesema baadhi ya jamaa zetu, litartib, hiyo bwana ni kwa ajili ya tartibu tu mpangilio. Wa hadha khata, na hili ni kosa, liannahu, kwa kuwa hiyo herufi lau kana litartib, ingekuwa ni ya tartib, lama jaza an yustamala fi lafdhu almuqarana, isingejuzu au isingefaa kutumiwa katika tamko la muqarana, kufungamanisha au kuambatanisha. Wa huwa an taqula, nayo ni kusema jaani zaidun wa amru maa, amenijia Zaidi na Amri pamoja. Kama la yajuzu, kama vile haifai an taqula, useme jaani zaidun, amenijia Zaidi, thumma amrun maa, kisha Amri pamoja. Watadkhulu bimaana rubba, na inaingia hiyo kwa maana ya rubba, fi ibtidai lkalami, katika mwanzo wa kwanza maneno hiyo wao. Thumma fi ibtidai, mfano wa mahmahin mughabbarratin au arjauhu. Hiyo wau wa mahmah maana yake imekaa kwa maana ai rubba mahma. Mahma ni sahara, jangwa kubwa ambayo tumesoma katika qimatu zaman. Wa fil qasam, lakini inaingia tena katika qasam, katika kiapo. Takulu, utasema maqama taqumu, inasimama maqama alba, nafasi ya be. Taqulu jaani wallahi bimaana billah. Faslun alfau, tunazungumzia fau litaqibu watartib, yani ya kufuatana ya baada na utaratibu na mpangilio. Yani taqulu, utasema jaani zaidun fa amru, amenijia Zaid alafu akafuatia Amri nyuma yake. Kwa maana jaani amrun uqaiba zaidun, amenijia Amru baada ya Zaid. Wa idha dakhalta suka, utapoingia sokoni, fashtari kadha, nunua kadha, yaktadhi dhalika uqaiba dukhuli, yani inafidisha jambo hilo ni baada ya kuingia. Yani idha dakhalta suqa fashtari kadha, yani utapoingia sokoni, baada ya kuingia sokoni nunua kitu fulani. Faslun thumma litartibi ma almuhla, thumma inaingia kwa utaratibu lakini pamoja na muda wa tarahi na kuchelewa. Taqulu jaani zaidu thumma amru, amenijia Zaidi kisha baadaye akaja Amri. Wa yaktadhi, na inafidisha an yakuna baadahu bifaslin, inakuwa ni baada yake lakini kwa kutenganisha muda. Faslun am, faslu tunazungumzia am liistifham, taqulu takallamta am la, umezungumza au hapana. Watadkhulu bimaana au, na inaingia kwa maana ya au pia. Taqulu sawaun ahsanta am lam tuhsin. Umeona? Faslun au, pia fafanuzi kuhusiana na au kama au sasa, kwa sababu am inaingia pia kwa maana ya au. Sasa hapa tunaizungumzia au yenyewe kama au. Anasema tadkhulu lishaki fil khabari, au inatumika katika shak katika habari. Mfano utasema kallamani zaidun au amrun, kanizungumzisha Zaidi au Amri. Watadkhulu fi takhyir, na inaingia katika kutoa khiari fil amri, ka kaulihi taala itamu asharati masakina min awsati ma tutimuna ahlikum au kiswatuhum. Kwa hiyo ni takhyir hapo, haikuja katika maana ya shaka, na hizi zimekuja nyingi sana kwenye Qur'ani. Waqala ba'dhuhum, wamesema baadhi yao, fi nahi tadkhulu liljami, katika nahi inaingia katika kukusanya. Wa awwalu huwa al-asah, na kauli ya kwanza ndio sahihi. Lianna nahi amru bitarki, kwa sababu nahi ni amri ya kuacha. Kal amri amru bilfil, kama vile amri ni amri ya kitendo. Fa idha lam yaqtadi aljama fi al-amri lam yaqtadi fi nahi, Kama haikufidisha katika jamu, katika amri, basi haiwezi kufidisha katika nahi. Faslun. Idh wa idha dharfani lizamani, hizi zote zinatumika za muda wa tukio. Ehe. Illa, isipokuwa anna idh, ya kwamba hii idh lima madha, ni kwa kilichopita. Takulu, utasema anti taliqun, wewe umechachika. Idh dakhalti dara, pindi ulipoingia katika nyumba. Maanahu fil madhi. Wa idha yenyewe inatumika lilmustakbal, kwa muda unaokuja baadaye. Takulu, utasema idha dakhalti dara fa anti taliq, pindi utakapoingia katika nyumba wewe umeachwa, umeachika. Wa maanahu fil mustakbal. Faslu, kuhusiana na bau sasa. Tadkhulu lislaq, be inaingia lililsaq kwa ajili ya kufungamanisha pia, yani kugundisha tunasema, kushikamanisha. Kakaulika kama useme maratu bizaid, hiyo bau lilislaq. Wakatabtu bilqalam, no, nimeandika kwa kalamu, yani lililsaq, kufungamanisha, kushikamanisha. Watadkhulu litabid, lakini inaingia kuonyesha katika kuonyesha cha baadhi, kama kule tulivyoona katika kakaulika, kama kauli yako kusema masahtu biras, masahtu biras, yani nimepangusha sehemu ya kichwa. Waqala ashabu Abi Hanifa la tadkhulu litabid, haingii katika tabid. Wa hadha ghairu sahih, na hili sio sawa. Liannahum ajmau ala alfarqi, kwa sababu wao wamepatana juu ya tofauti baina kaulihi, baina kusema akhadhtu khamisahu, nimechukua kanzu zake zote, wa baina kaulihi akhadhtu bi khamisihi, nimechukua baadhi ya kanzu zake. Faaqalu, wameelewa au wamefahamu, min awali, ya kwanza, akhadhtu khamisahu akhadha jamiihi, ni kuchukua zote. Wa min thani, na pili, akhadha baadhihi, ni kuchukua baadhi yake, aliposema akhadhtu bi khamisihi, fadala ala ma qulna, ikajulisha juu ya yale ambayo tuliyosema kwamba ni kufidisha baadhi. Kwa hizi zote lazima uzifahamu mtu. Faslun. Walam, na lam taktadhi litamliki, lamu inafidisha umiliki. Wakala baadhi ashabi Abi Hanifa, jamaa Abi Hanifa wanasema taktadhi ikhtisasa, inajulisha umaalum duna almilki, sio umiliki. Wa hadha ghairu sahih liannahu la khilafa lahu, liannahu, kwa vile la khilafa, hakuna tofauti, annahu law qala lam, akisema wa hadhihi daru li Zaid, hii nyumba ni ya Zaid, iktadha annaha milkuhu, inafidisha hii ni milki yake. Fadala ala anna dhalika muqtadha, inajulisha juu ya hilo ndio dhumuni lake. Watadkhulu aidha litalili, pia lamu inaingia katika kujulisha sababu, ka kaulihi taala, kaulihi azza wa jalla, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ili watu wasiwe na sababu kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu baada ya kuijiwa mitume. Watadkhulu lilaqiba, lakini lamu hiyo pia inaingia lilaqiba, au wanasema lamu natija wa sairura. Mfano faltaqatahu alu firauna liyakuna lahum aduwa wa hazana. Tumeeleza eleza sana katika vitabu vya lugha kwamba faltaqatahu alu firaun, walimwogota jamaa wa Firaun, hiyo liyakuna lahum aduwa wa hazana haiwezi kuwa tafsiri ili awe adui yao na huzuni, kwa kuwaingizia huzuni, sio kusudio. Walimwogota ili iwe ni qurra, utulivu, wapate utulivu, qurrata ain, qurratun ain li walak, utulivu wa macho, kama vile Qur'ani ilipokuja ilieleza pale. Faslun, kwa ikawa kinyume na vile, kwa matukio yake yakawa ni mengine. Haya tumeeleza eleza sana katika vitabu vya lugha huko. Faslun. Ala, kutumia ala au alayya lilijab, inatumika juu ya kuonyesha uwajibu wa kitu. Li fulani alayya kadha, Kwa fulani juu yangu ni wajibu wangu kadha wa kadha, maanahu wajibu alayya, kwamba ni wajibu juu yangu. Faslun wa fi, katika kuelezea fi lidharf, uwepo wa yani lidharfi, yani uwepo wa kitu sehemu, yani tunasema uwepo wa kitu sehemu. Unasema mfano alayya tamru, mimi ninazo tende, fi jirabi, katika mfuko. Maanahu, maana yake anna dhalika mahalluhu lahu, kwamba ile ndio mahala pake, dharf. Faslu mata dharfu zaman, taqulu mata raaituhu, muda gani ulimuona. Aina dharfu makan, taqulu aina kunta, ulikuwa wapi. Faslu katika hata lilghaya pia, kaulihi taala hatta matli alfajr, hatta matla'i alfajr. Watadkhulu lilatfi kalwaw, inaingia pia katika atfu kama wao, ila annahu, isipokuwa yenyewe, la yutafu bihi ila ala wajhi ta'dhim, haiungiwi isipokuwa katika sura ya kuadhimisha au tahqiri au kuonesha kudharau, kudogosha yani. Taqulu fi ta'dhim jaani nasu hatta sultani, wamenijia watu na mfalme. Watakulu fi tahqiri, na kimwe wanasema katika kudharau, kallamani kullu ahad, amenisemesha kila mmoja, hata alabid, mpaka mtumwa. Watadkhulu liyubtada alkalam baadahu, na huwa inaingia kwa kuanza maneno baada yake, kakauli kwa mfano qama nnasu hatta zaidun qaim, wamesimama watu mpaka Zaid na Zaidi kasimama. Faslu innama lilhasr wa huwa jamu shay'in fima ushira ilayhi, nayo ni huwa jamu shay'in, kukusanya kitu, fima ushira ilayhi, katika yaliyoashiriwa. Wanafihu ama siwahu, na kukanusha yasiyo kuwemo. Innama fi dari Zaid, mfano bila shaka katika nyumba ipo Zaid, ay laysa fiha ghairuhu, hakuna mwingine zaidi ya Zaid. Wa innama Allahu ilahu wahid, ay la ilaha illa wahid, maana Mungu ni mmoja tu. Inshallah tumezipita haraka haraka kwa kuwa naona ni tulikuwa kuna haja kukaa muda mrefu kwa sababu tumesha soma soma tena kwa uchambuzi zaidi wa hayo. Kwa hapa tulikuwa tuna tabaruku inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Tutakuja kuanza babu alkalami fi afali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.